Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliweza kunifikisha hapa kwenye madhabahu yake kwa wakati kama huu, ili nitoe ushuhuda ambao yeye mwenyewe ndio amenitendea. Mimi nilikuwa na kitu kinanisumbua, actually ni sukari. Sasa natakiwa nimeze kidonge kimoja asubuhi na kingine jioni. Lakini tulipoanza siku moja kabla ya kuanza mafungo ya tarehe 1, nikasikia sauti inasema, wewe achana na kile kidonge kimoja cha asubuhi, utatumia jioni baada ya kula. Nikasema itawezekana kweli? Kwa sababu kama ukiacha karibu unanyong'onyea siku yote nzima, huwezi kufanya kazi. Nikasema kwa sababu ni sauti na naamini inatoka kwa Mungu, nitaikubali. Na kweli nikaacha, nikawa natumia tu baada ya kula jioni. Maajabu ni kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka leo bado nina nguvu siku nzima. Huu ni muujiza. Halafu huwa tunapima kila siku asubuhi, unaangalia level ya sukari imefika wapi asubuhi. Sasa siku hizi kila nikipima asubuhi naona iko kwenye level ile inayotakiwa wakati wote, pamoja na kwamba situmii. Na leo sasa nilipopima ikawa inashuka kidogo. Kwa hiyo ina maana kwamba niache hata kile kidonge cha jioni. Haya ndio maajabu ya Bwana. Na siku ile niliposikia ile sauti ilisema kwamba ukimaliza siku 21 ni wakati wako kwamba kila kitu kinakwenda kuisha. Amen. Asante.
Takatifu, Mungu wa rehema na Mungu wa wema wote na uaminifu wote, naomba niseme asante, nikushukuru kwa sababu umeturuhusu tena kuja mbele zako, umeturuhusu tena kuwepo katika nyua za nyumba yako. Na mimi nasema asante kwa sababu umekuwa ni Mungu ambaye u mwaminifu sana. Tunapoita unaitika, tunapokutafuta unaonekana, kama ulivyosema Mfalme, katika jina la Yesu. Na hata tunapolia Mungu wetu unakuja kutufariji. Ninasema asante kwa sababu ya ulinzi wa wema wako, lakini nasema asante sana kwa sababu ya agenda ya mwaka huu ambao Baba Mtakatifu tunapoendelea kuisikiliza na tunapoendelea kukuomba ili ya kwamba tutembee ndani ya agenda hiyo, Mungu unaanza kujionyesha na kujidhihirisha kwamba Mungu ulichokisema ndicho unachokifanya Mungu, na mioyo yetu inachangamka na kufurahi mbele zako kwa sababu ni mwaminifu katika lile neno ulilokwisha kulisema. Tunaomba tena uturidhie katika jioni ya leo Bwana, tulipokuwa tumekutana mbele zako, ili ya kwamba tusikie kutoka kwako, lakini zaidi sana tuweze kusikizisha na sisi pia sauti zetu mbele zako. Tunaomba ya kwamba neema ya Mungu ikapate kuzingira mahali hapa Bwana, na utukufu wako ukapate kujaa mahali hapa Mungu wetu, ukapate kutuelekeza katika lile litupasalo kulitenda na tulitende, na tunapoita Mungu wetu kapate kuitika. Niko tayari sasa kwamba niweze kusema na ndugu zangu neno lako. Nitilie maarifa na ufahamu, nitilie ufunuo Bwana, nitilie nguvu, nitilie hekima, lakini pia na mamlaka katika kunena. Mungu zikapate kudhihirika na kile unachokipanda kikapate kuingia katika moyo wa kila mmoja mwenye kusikia. Na kuna wengine wataenda kwa kifuatilia kutoka mbali, wengine katika YouTube na katika mitandao mingine ambayo tunawasiliana nao. Baba, hata hao pia kutana nao, zungumza nao Mungu wetu, wape hatua na wakiomba uwajibu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. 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 Tuketi. Naomba ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahi kukuona mbele za Mungu, na naamini pia na wewe umefurahi kuwaona wenzako ambao umeketi jirani. Nikikuomba unisaidie kumsalimia wawili watatu, waambie karibu nyumbani mwa Bwana, waambie nimefurahi kukuona, waambie haleluya, amen, amen, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana sikuwepo, nilipata safari kidogo nikatoka kaenda Biharamulo pamoja na mama na mchungaji Obadia, tulienda watatu na tumerudi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba niwakumbushe kwamba juzi lakini pia na leo nilisema tunataka tuombe mbele za Mungu kwa habari ya ule upinzani ambao tunaweza kukutana nao wakati kila kitu cha kimungu kinaenda sawa na kiko sawa. Tunajua kwamba yule mwovu naye wakati mwingine anashindana na kila lililo kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kama Mungu alivyosema katika huu mwaka ni kubadili kila lililo baya kwenda jema, na tunajua na tumeanza kuona Mungu akifanya, lakini Mungu alitukumbusha kwa kusema nasi kwamba wakati mwingine kama alivyofanya kwa Danieli, akazuia malaika Gabriel akiwa anakuja kumwambia Danieli makusudi ya Mungu kwa ajili yake na taifa lake, akakutana huko angani na aina ya mamlaka na nguvu na roho ambayo Gabriel alitaja kwa jina linaloitwa mkuu wa Uajemi. Ndilo jina lilotumika huyo mkuu wa Uajemi inaonekana alifanikiwa kumtilia upinzani. Najua asingemshinda, lakini alimtilia upinzani wa kutosha. Maana sema ile siku lipotia moyo wako kuomba nalitumwa. Sasa anamwambia maana yake siku 21 zilizopita nilitumwa, ile siku ya kwanza kabisa, siku 21. Sasa fikiria malaika Gabrieli amekabiliana na mkuu wa Uajemi angani kwa siku 21. Unafikiri hiyo vita ilikuwa ya namna gani? Na bila shaka ilikuwa ni vita kubwa sana, kubwa sana. Kwa siku 21 Gabrieli anakabiliana na huyo anaitwa mkuu wa Uajemi, ambaye ni nguvu tu ya giza, ni mamlaka za giza zinazokuwepo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akatufundisha akasema tusiwe tunakata tamaa. Tusiwe tunafanyaje? Huwezi kujua kwa nini jambo linachelewa kuwa kama unavyoliomba liwe. Alitoa mfano wa yule mama mmoja alikuwa mjane, alikuwa anaenda kuomba haki yake kwa kadhi. Kadhi yule alitajwa kwa sifa mbili kubwa. Moja, hamchi Mungu. Sifa ya pili, hajali watu. Sasa fikiri unataka kusaidiwa na mtu asiyemcha Mungu halafu asiyejali watu. Unaona ugumu uliopo. Asiyemcha Mungu halafu hajali watu. Kwa yule mama alikuwa anakutana na ugumu mkubwa, lakini Yesu alitumia mfano ule kutufundisha kupigana mpaka tushinde. Umeelewa vizuri? Au kuomba mpaka upinzani upoteze nguvu. Kuomba mpaka upinzani uishiwe nguvu. Kuomba mpaka upinzani udhoofike. Sasa mara nyingi sisi tunapata shida moja.
Tumeshajipangia viwango kwamba nikiomba siku 21 mwaka mzima hata nikilala. Yale ya 21 tunatembea nayo. Mwaka huu Mungu aliniambia au alinipa wakati napanga dira ya mwaka, Mungu aliniletea uelewa kwamba tuongeze tena 21 zingine ndani ya mwaka ziwe 2. Kuna watu haikuwakalia sawa kabisa. Zote hizo za Desemba za mwezi wa 12 na zingine tena mwezi wa 5. Yaani watu wakaona kama nimeleta kitu kimoja kitawatesa sana. Kuna watu na wengine walishindwa kujizuia mpaka wakaongea kabisa. Umenielewa vizuri? Wanaona kama kumetokea jambo litakuja kuwasumbua, litakuwa kubwa, kumbe hawajui ninachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unatakiwa kuomba zaidi ya ulivyoomba. Kuna wakati mwingine unahitaji kuomba zaidi ya vile vigezo ulijiwekea, vile ulivyoita vinatosha. Haleluya. Unasema hizi siku tatu nina hakika nikimpiga hizi siku tatu kavu mambo yatanyoka. Unamaliza tatu kavu, unagundua Roho wa Mungu anakuambia hebu endelea kidogo. Haleluya. Maana yake ni kwamba kuna nguvu inahitaji kudhoofishwa, ilikuwa kubwa kuliko siku tatu. Ilihitaji nguvu inayozidi siku tatu. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo Gabriel akatumwa kuleta jibu. Zikafika siku 21 ndio msaada ukatumwa kutoka mbinguni. Sasa nikuulize, je, mkuu wa Uajemi alikuwa na nguvu kuliko Gabrieli? Hilo utajibu mwenyewe kimoyomoyo. Lakini tembea na hilo swali. Hivi mkuu wa Uajemi, huyo roho anaitwa mkuu wa Uajemi, alikuwa na nguvu kuliko malaika Gabrieli? Jambo la pili, mbingu zilikuwa hazijali mpaka Gabriel anateseka siku 21 na ni malaika kabisa asimamaye mbele za Bwana. Yaani hazimhurumii Gabrieli, naweka kwenye pambano kali la siku 21. Ina maana mbingu hazijali kiasi hicho? Hayo majibu tembea nayo. Mbingu hazijali kiasi hicho mpaka zinamachaniza Gabriel na hilo jitu linaloitwa mkuu wa Uajemi kwa siku zote hizo. Tatu, hivi Mungu alikuwa hamjali Danieli? Haleluya. Mungu alikuwa hamwazii mazuri Danieli mpaka naomba siku zote hizo na hakuna jibu anapata. Ndio nikasema kuna wakati mwingine tunahitaji tujifunze pia kuwa na maombi zaidi ya tuliyoyazoea au tuliojiwekea ukomo. Maombi ya muda mrefu. Tutakwenda pamoja. Maombi ya muda mrefu. Kwa hiyo tunapata tatizo tu la kuwahi kusema nimeshaomba. Nimeshaomba vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vya kutosha kigezo chake mimi sikijui. Nini kinachoitwa kuomba vya kutosha? Uliza jirani yako, unafahamu? Hicho kinachoitwa kuomba vya kutosha ni kiasi gani? Amekujibuje?
Anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kinachoitwa nimeshaomba vya kutosha ndo kiasi gani? Haleluya. Kwa Mungu akasema ni vizuri tujue hilo kwamba kuna wakati mwingine tunatakiwa kuvunja upinzani. Umenielewa vizuri? Ukiona unalia na kinachokuuliza kinaendelea kuwepo, usiwahi tu kusema niliandikiwa. Saa ingine hukuandikiwa. Sawa sawa. Unaombea mme wako anachelewa kuokoka kulingana na kiwango cha maombi ulichodhani ungekiomba hicho kingepelekea kaokoka. Usiseme hili Mungu hana mpango nalo ya kuliokoa. Kuna mtu mpaka anakasirika na kata tamaa, mpaka mume wake anabadilisha na jina, anaitwa Limume. Alianza ni mume mpaka mmoja anaona Limume. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme hii, usifike hapo. Usifike hapo. Kuna wakati mwingine inahitaji uende zaidi ya hicho ulichodhani umeshaenda. Hiyo hatua uliyodhani umeshaenda, unahitaji uende zaidi ya hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niwape ushuhuda, ingawa inawezekana ukawachekesha. Miaka ile ilikuwa mwaka 1988, ndipo nilipoingiwa na wazo kwamba nahitaji kumwomba Mungu anipe mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 1988, na nikaomba maombi kama haya ya kwetu haya masaa 12, sema ya masaa 12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayakuwa uniform sana siku yani ya mfululizo. Kulikuwa na siku zingine mimi kwa sababu nilicholenga si nifungeje, nililenga nitimize siku ngapi za maombi. Unajua kila aina ya maombi na mfungo Mungu anauzingatia kama ulivyopangilia. Ukisema nitaomba maombi ya masaa 12, zingatia. Ukisema nitaomba maombi ya kutokuonja chochote siku 3, zingatia. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Mungu anatembea na vile ulivyokuwa umepanga maombi uliyoyaamua yataenda. Kwa hiyo mimi sikuwa nimeamua kwamba nitafunga mwezi mzima, ila kulikuwa na mchanganyiko wa kufunga na kuto kufunga. Ili isipokuwa lazima nimalize haya maombi yafurulize mwezi mzima bila kukata. Natafuta nani? Sema natafuta. Ndio ilikuwa patano langu na Roho Mtakatifu. Taomba mwezi mzima hayo maombi kila siku bila kukatisha. Sikuwa nimejiwekea sheria ya kufunga kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nafunga, siku nyingine sifungi, lakini lazima mwezi upite naendelea na hayo maombi. Ndani ya hayo maombi nikawa kuna mtu ambaye kama wazo limemwangukia. Siku 30 zikapita, sijui zilikuwa 30, ulikuwa mwezi wa 4 nadhani, kama nakumbuka vizuri, kwa mwezi wa 4, siku 30. Na ukumbuka mpaka mwezi, ulikuwa mwezi wa 4. Siku 30. Siku 30 zilipokuwa zimepita, nikaona yule mtu wazo lilimwangukia kama amepata tiki.
kwa mujibu wa ilivyokuwa moyoni mwangu wakati huo. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, nimejua umenijibu, haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unajua wale wote ambao mlishachumbiwa au kuchumbia, mara nyingi mwanaume ndiye anaanza kwenda kumsemesha mwanamke, si ni sawa? Wote mlioolewa na mjua, mnakumbuka kwamba kuna jamaa alikuja, na wote mliooa mnajua kwamba kuna siku mlienda. Bwana, na mimi sasa nikawa najiandaa kwenda. Ile najiandaa kwenda, nikasikia huku kuna kataa, nasikia naambiwa ongeza. Umesikia hiyo kitu? Nikasikia huku kuna niambia ongeza. Nikijaribu vipi kujifanya sijaelewa, sijasikia, ili nini? Unajua kuna wakati Mungu anazungumza na wewe unajaribu kumnyamazisha, nyamaza. Ulishakutana na hiyo? Mungu anakusemesha alafu na nyamaza. Wewe ukampango kako umeshakapangilia sawa sawa, alafu naona kama naleta kampango huku wanako. Ulishawahi kumnyamazisha Mungu? Mnajifanya wa kiroho, hamjawahi kumnyamazisha Roho Mtakatifu. Kila mtu hapa hata mkijifanya wa kiroho mlishamnyamazisha siku zingine. Haleluya. Kila nikijitahidi kumnyamazisha ndio anazidi kuongea. Nikisema niende kama nilivyokuwa nimekusudia kwenda, naoni nakataa kabisa na moyo unakosa na raha kabisa. Mwisho kabidi nitii. Ameniambia rudia, endelea zaidi. Nikapanga kuongeza siku 7. Hizi nikasema sikatishi mfungo. Kila siku nitafunga, nitakuwa nakula jioni kila siku. Na ninaongeza masaa ya kuomba. Sio kama yale ya zile siku 30. Hii na yaongeza. Kwa nikaongeza masaa ya kuomba ndani ya ile wiki niliongeza. Nikaweka masaa zaidi ya yale niliyokuwa natumia wakati ule wa kwanza. Na mfungo sasa ni wa mfululizo siku 7. Ilipofika siku ya 4, naikumbuka nilikuwa nimetoka, nilikuwa nafanya kazi ya sio ya kusomea, lakini wameniajiri tu kwa sababu pengine wakati ule shida za kuangalia vigezo sana hazikuwepo. Nimeenda kwenye shule moja kuomba kazi, nilikuwa sijaenda chuo, nikaajiriwa tu na barua ya ajira kabisa, pension hapo Buruba Secondary School. Nimeajiriwa hapo, nafundisha. Kwa tulikuwa tunaenda kazini, tulikuwa tunamaliza saa 8:30, siku imeisha. Saa 8:30 nimetoka kule, nikaingia kwenye chumba changu kile nilikuwa naishi. Nikapiga magoti mbele ya kitanda changu serious, nikaomba, naomba serious kama nilivyofanya siku zote. Sauti ambayo sijui ile sauti ilitoka wapi. Mpaka leo ukiniuliza ilitoka angani au ilisemea moyoni, sikuipata vizuri. Ile ilikuwa ya wazi mno. Inaniambia mke wako ni Elizabeth Marugara. Sasa sio yule wa kwanza nilikuwa nimempata kwa siku 30. Haleluya. Sio yule wa siku 30. Mpya kabisa. Yaani akaja mpya ambaye sio nilikuwa ni mimi, yale ya 30 yamenipa. Haleluya. Sasa unajua, unaelewa ukishakuwa umejielekezea moyo wako sehemu, alafu mtu anataka kukubadilishia ghafla. Haleluya. Nijua huu shuhuda utawachekesha. Nikajifanya sijasikia. Nyamaza. Nyamaza. Haleluya. Nikaendelea kuomba kama sikusikia. Sasa ile sauti ndo nikaielewa vizuri sasa, maana ilikuja moyoni.
Ile ya kwanza ilisema kwa sauti ambayo mpaka leo sikung'amua kama ilisema ya angani karibu na mimi mahali fulani, lakini ongea kama mtu anavyoongea ya kiume. Mpaka sikung'amua imesemea jirani na sikio langu au imesemea kichwani au imesemea moyoni. Ile ya kwanza iliyotaja jina kwa mara ya kwanza. Sasa baadaye nilivyoendelea nikawa sasa nimeshaielewa, inaongelea moyoni mwangu, inaongelea ndani. Kila nikikazana inasema nimeshakwambia mke wako ni fulani. Kile mke wako ni Eliza. Hiyo siku yote naikumbuka, ilikuwa Alhamisi, ikapita. Sio kwamba sijaelewa, ila sijakubali. Kwa sababu unajua ushawekeza. Vijana wanaelewa, na wale vijana wa zamani waliotoka ujanani wanajua hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa kukacha, nikaenda kazini kama kawaida, niporudi tena kama kawaida yangu. Kulikuwa na ibada jioni kanisani, nikaenda kanisani, niporudi usiku nikawekeza masaa yangu, nikaomba kweli kweli. Ile sauti sasa ikafika mahali uwe unaomba hauombi, inaongea. Unatembea, uko wapi, unapika. Mimi nilikuwa hodari wa kupika. Kwa tunaishi wawili mabachela, mmoja anaitwa Julius Kiuga, alishawahi kufanya semina hapa, ni askofu mmoja yuko Shinyanga huko. Na mimi nilikuwa na tunaishi wote pamoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa napika, Julius anaosha vyombo. Julius alikuwa mvivu kupika, mimi mvivu kuosha vyombo. Julius sharp kuosha vyombo, kupika shida. Mimi sharp kupika, kuosha vyombo ndio shida. Kwa Mungu akatengeneza combination nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapika inaongea. Tulikuwa tulagi vigengeni. Wale vijana mpo mnapendaga vigenge. Sisi tulikuwa tulagi vigengeni, tulikuwa tunapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika usiku hivyo hivyo, naomba hivyo hivyo, bado sijakubali. Naiambia nyamaza. Jumamosi tunaenda kazini, tunamaliza saa 6:30 nadhani. Porudi saa 6:30 nikaingia chumbani kwangu kama kawaida, piga magoti pale mbele ya kitanda, omba, ikaongea, ikafika kwenye saa 9 hivi nikasikia ile kitu naongea ndani yangu imekasirika. Yaani mpaka mwenyewe nikasensi kwamba nisipokubali sasa hivi inawezekana nikapewa adhabu kidogo. Nikasema, Mungu nakushukuru, nimejua kwamba mke uliyenipa ni Eliza Marugali, ninampokea. Nakumbuka maneno niliyosema, yaani sijasahau mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia ndani kumetokea amani ya ajabu. Halafu nikasikia nimeanza kumpenda hapo hapo. Upendo kaumbika hapo hapo, hata sijatoka humo chumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi miaka hiyo ndivyo wachungaji walitufundisha. Walikuwa wametufundisha kwamba mke anatoka kwa Bwana na lazima uombe mpaka Mungu akupe. Kwa hiyo ilikuwa vigumu. Kwanza ukienda kujichagulia tu hujasikia kama Mungu amekuelekeza, unaona kama umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetoa mfano huu nikizungumza kwamba kuna wakati unadhani yametosha, na mimi ndio maana nikakuuliza hayo unaoita yanatosha ni kiasi gani? Kuna wakati tunaacha na tunaishi na shida kwa sababu sisi wenyewe tulijiwekea vigezo na hatujakubaliana na Mungu kwamba hicho kigezo ulichoita wewe ndicho kigezo. Unasema imetosha, kumbe Mungu alikuwa anataka uendelee. Unachotakiwa kukabiliana nacho ni zaidi ya ulivyodhani. Kwa Mungu anataka uombe zaidi ya hapo. Na kuna watu wengi hawawezi hiyo, wala hawako tayari kuomba zaidi ya vile walijipangia kuomba. Na kwa hiyo wanabaki hawajashinda.
Wanaishi siku zote bila kushinda kwa sababu hawaombi maombi yanayotosha kuwapa ushindi. Tunakwenda pamoja? Mmenielewa? Wangapi wamenielewa? Haleluya. Kwa nikasema wakati mwingine kuna mengine Mungu anataka kuyatenda na wewe unachohitaji ni kuomba, halafu Mungu ndio atakayekuunganisha na nani atamtumia. Umenielewa vizuri? Malaika Gabriel alikuwa na nguvu, mimi naamini. Si kwamba mkuu wa Uajemi alikuwa na nguvu kumshinda Gabriel, lakini kulikuwa na upinzani ambao Mungu mpaka kukuletea msaada. Ndio maana tuna hiki Kiswahili tunaita kwenye lugha zetu za kiroho, Mungu akaniinulia watu. Ulisha kuongea Kiswahili hicho? Mungu aliniinulia mtu. Kwa nini Mungu anakuinulia mtu? Ni kwa sababu kuna mengine ili uinuke anatumiwa mtu fulani kusababisha uinuke. Ili uvuke atatumiwa mtu mwingine kuja kukuvusha. Ili ufanikiwe atatumiwa mtu mwingine kukuingiza katika njia ya mafanikio. Na kwa sababu tunakosa maombi yanayotosha kumfanya Mungu atuinulie watu, sisi wenyewe tunakaa tumejichagulia watu. Hili najua tatatua mama fulani. Mama fulani, yani na shida hivi, mama fulani, wewe hali yako ni nzuri, unaweza kunitoa hapa? Alafu nagundua hakutoi, unaanza na kumchukia, humsalimii. Nilimeza shida yangu, hakujali. Kwa sababu hujui siri ya Mungu kukuinulia watu. Wewe unatafuta unaojiinulia na wanakataa kuinuka na unaanza kuwachukia. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Stamina ya kuomba Mungu akuinulie watu inakushinda, unatafuta unaojiinulia mwenyewe na wanakataa kuinuka. Maana Mungu hajawatuma wainuke kwa ajili yako. Walioelewa sema amina. Walioelewa sema amina. Ambao hawajaelewa nyosha mkono nirudie. Mbona nimesikia amina chache? Walioelewa sema amina. Maombi yanakuwa kidogo, lakini shida ulizonazo na fursa na misaada unayohitaji ni mingi. Kwa wewe macho yako unapiga kwa watu, labda fulani unamwendea, labda hii kwa fulani, labda ile kwa fulani, labda ile kwa fulani, na wanakataa kuinuka kwa ajili yako. Lakini kuna maombi naomba, Mungu anakuinulia watu na wengine hata hukuwajua, na wengine hata hukutegemea. Mungu anakuinulia kwa sababu Mungu ameona kwamba level uliyoomba inatosha kukuinulia mtu wa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini kwamba watu walionielewa maisha yao yatakwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninaomba nikuhimize. Jana najua mchungaji aliwasomea yale maandiko, nilikuwa nimesema ya kwamba hata Yesu mwenyewe si kwa sababu alipungukiwa nguvu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanadamu kamili kama vile wanadamu wengine, japokuwa pia alikuwa Mungu kamili kama alivyo Mungu. Yesu alikuwa ni vyote, alikuwa ni Mungu kamili, hakuwa Mungu nusu na mwanadamu nusu. Yesu alikuwa Mungu kamili, lakini pia alikuwa mwanadamu kamili. Katika ubinadamu wake kamili anataka kufufua Lazaro, lakini jiwe hawezi akatoa mwenyewe, ni zito kuliko nguvu zake za mwili mwenyewe. Umeelewa vizuri? Anataka kufufua Lazaro, lakini ili Lazaro toke lazima wainuke wengine Kuondoa jiwe. Huwezi ukajibariki peke yako. Huwezi ukajivusha kila kitu peke yako. Kuna mahali panahitaji watu. Ndio maana maombi mengi yanahitajika. Haleluya. Kuna mahali ambapo uliwategemea sio Mungu anaotaka kuwatumia. Unafahamu kwamba waliozungumza na Martha muda mrefu, lakini alipoongea habari ya kuondoa jiwe, Martha akasema ananuka. Yaani Martha angekuwa ndiye yeye anaambiwa na msuri wa kutoa jiwe, hakuwa tayari kutoa jiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali wale watazamia unadhani ndio mnaoelewana, sio watakaokuvusha kwenye jambo fulani. Kuna mahali Mungu atainua watu ambao wala hata hamuelewani. Yaani Martha angekuwa ndiye anaambiwa toa jiwe, Martha asingetoa, asingekubali. Umeelewa vizuri? Maana Yesu aliposema tu ondoeni jiwe, Martha akaanza kusema hapana, wasiondoe, ananuka. Haleluya. Walihitajika wengine ambao hata majina yao hayajulikani, na waliondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu si ni Mungu kamili? Nguvu iliyomfufua si ya kiungu kamili? Haleluya. Lakini ile nguvu sio iliondoa jiwe. Mungu alituma malaika kuondoa jiwe. Na malaika kwa cheo ni wadogo kuliko Yesu, lakini ndio waliondoa jiwe. Yesu anataka kufufuka, lakini sawa, amefufuka huko ndani, lakini anatokaje? Umeelewa vizuri? Huko ndani kashafufuka, lakini anatokaje? Jiwe liko mlangoni. Tunakwenda pamoja. Malaika walikuja kuondoa jiwe, lakini si kwamba angeamua kutumia nguvu ya kiungu asingetoka, lakini tungesemaje amefufuka? Si ubishi ungekuwa mwingi? Mbona jiwe bado lipo? Haleluya. Lakini ili wanadamu wa akili za kibinadamu wajue amefufuka, ilikuwa ni lazima jiwe liondolewe. Na anayeondoa sio yeye, ni malaika ambao hata kwa cheo ni wadogo ndio wanaondoa. Hata kwa nguvu ni wadogo, lakini ndio wanaondoa. Tunakwenda pamoja. Ndio wanaondoa jiwe. Lakini siku zingine, kwa sababu haikuhitajika kwa ushuhuda wa yeyote, alipotaka kwenda kuongea na rafiki zake, alitumbukia sebuleni walikokaa bila kufungua mlango na wala bila mtu kufanya chochote. Walishtukia yumo. Na hiyo nguvu kwenye kufufuka angeweza kuitumia. Angeweza kutoka kaburini mara yuko nje na jiwe liko pale pale. Mbona aliingia kwenye nyumba na mlango haujafunguliwa? Lakini kuna kitu ambacho kingeondoa kusudi la Mungu na ushuhuda wa ufufuo wa Yesu kwa wanadamu. Tutakwenda pamoja. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa lazima jiwe liondoke. Naomba usome kwa muda huu mchache, nizungumze na wewe kitu katika hiki kitabu au waraka aliotuandikia Mtume Paulo akiwaandikia Waefeso. Haya maneno wote tunayajua. Mstari wa 10 mpaka wa 20. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu na kuisha kuyatimiza hayo yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya hayo yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambao kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika mnyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi nipasavyo kunena. Bwana wetu Yesu asifiwe. Paulo anazungumza kitu ambacho wakati mwingine ni vyepesi kutokukiona kwenye jukwaa la kiroho. Tunapokuwa tunakabiliana na circumstances, mazingira fulani, changamoto fulani, ni rahisi kuona natafuta kazi nimekosa. Haleluya. Natafuta mme nimekosa, natafuta mke nimekosa, natafuta huduma inazidi kuharibika na kwama na mambo mengi. Haleluya. Lakini inakuwa si vyepesi kuona kwenye stage ile, kwenye stage, kama ingekuwa ni stage la onyesho, kwenye lile onyesho ni vigumu, hatuoni kwa urahisi ulimwengu wa roho. Haleluya. Ni vyepesi kuona bahati mbaya, ni vyepesi kuona fulani amenikwamisha, ni vyepesi kuona maneno ya fulani ndio ameniharibia, fulani amenivunjia uchumba kwa sababu alienda akamwambia mwenzangu 1 2 3, amenielewa vizuri, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi. Lakini ni vigumu kuona kwenye ile stage, kwenye ile onyesho, nani yuko jukwaani, who is on the scene. Haleluya. Wakati mwingine hatuoni hiyo, na ndio maana kupigwa ni kwingi na kushindwa ni kwingi, kwa sababu ni vigumu sana kushinda ukiwa unajaribu kupigana kwa uelekeo ambao sio uelekeo wa adui aliko, na ndicho kinachotokea. Mara nyingi tunafanya vita na tunaziita vita. Niko vitani, watu wa Mungu, napambana kwa lakini ukikuangalia namna vyopeleka silaha wala hata hazielekei adui aliko. Zingine zinaelekezwa kwa watu, zingine zinaelekezwa kwa nani, maadamu tu uko vitani. Lugha ya kuwa vitani ni nzuri sana, na utafikiri sifa kusema. Yaani karibu kila mtu, hata kitu tusingeita vita, mtu anaita vita. Niko vitani, hii ni vita, lakini muangalie sasa anavyopigana. Haleluya. Haoni hata anachopigana nacho, hata anachokipiga hakielewi. Wamama mnisamehe. Ulishaona wamama wamekasirishana wawili, hata huko mtaani barabarani wameamua wapigane. Unaona wamepigana. Sasa ile namna ya kupigana, yaani naweza hata asishinde tu. Kwa sababu hata ajue analenga wapi. Na mara nyingi nyingi zinaishia hewani. Hizo nyingi zinaishia hewani. Fanikiwa sana mmoja kamfikia mwenzake ni kucha. Timemparuza kichwa kucha kidogo. Hamna lolote. Hawajapigana bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushaona wanaume wanavyopigana? Zinapigwa kweli. Haleluya, haleluya. Wanajua namna ya kupiga na hakishi imefika. Alikoirengeshea inapiga pale pale. Lakini wanawake hawajui hata wamelenga wapi. Ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mmenisamehe kina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wengi ukiwatazama namna wanavyopigana vita vya kiroho, wanapigana hivyo.
Anasema niko vitani, niko napigana. Ukimwangalia hata uelewa, hata yeye mwenyewe hajui anapiga wapi. Hata anayepigana naye saa nyingine anakuwa kama hata hamjui wala hata hamuoni. Yeye ni kupiga tu. Mtu anaweza kuota ndoto ambayo ina tafsiri ya jambo Mungu anataka mwelekeze kufanya, lakini akili yake hii omba rehema. Unaanza na rehema kwanza. Nikaomba rehema. Ukisikiza, kaomba rehema. Haleluya. Kwa dhambi ipi? Kwanza ndoto yenyewe umeielewa. Ilikuwa inakwambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndicho anachoongea Paulo. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na. Kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Watu walikuwa sio kwamba walikuwa hawana vita. Yaani ukisikia neno limeanza tu kushindana kwetu, maana yake kuna mashindano tayari hapo. Ila mwelekeo umeenda kwenye damu na nyama zaidi kuliko kule adui. Inabidi awafundishe kushindana kwetu jamani, si juu ya damu na bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu muda wangu hautoshi kusema nini ni mamlaka, nini ni wakuu wa giza, nini ni majeshi ya pepo wabaya, ishia kuelewa kwamba kuna combination ya vitu hivyo vilivyomo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna combination ya vitu vingi, vingine vinaitwa majeshi na wafalme, vingine vinaitwa mamlaka, vingine vinaitwa wakuu wa giza, na halafu kuna vingine vinaitwa majeshi ya pepo wabaya. Na vyote vina shughuli, na shughuli yake ni kubwa. Paulo akatoa orodha ya silaha ambayo zikitumika vizuri zitakuwa zinapiga penyewe. Akasema moja inaitwa imani. Ukiangalia mtu mwenyewe anayesema yuko vitani, ukiangalia hata namna yake ya kuamini, unajua kabisa huyo hawezi kushinda. Kwa hii imani. Umeelewa vizuri? Na Paulo anasema ukishinda vitu hivyo, moja ya silaha ambazo ukitumia ikiendi na piga penyewe, imani. Akataja nyingine, haki. Ukimwangalia huyu mtu anayesema vitani, ukimwangalia vita yenyewe na maisha anayoishi na haki inayomsaidia kushinda, huioni. Unajua kabisa huyu hata akifanyaje hata shinda. Haleluya. Nyingine inaitwa nini? Chapeo ya wokovu. Angalia wokovu wa mtu mwenyewe anayesema yuko vitani. Fuatia tu hata ushuhuda wake tu, huyu anayesema yuko vitani. Angalia tu njia zake za wokovu. Anayesema yuko vitani, unajua kabisa kama ni kushinda bado umbali ni mrefu. Kama huyo kuna siku atashinda, safari bado ni ndefu. Haleluya. Nyingine inaitwa utayari wa Injili. Hizo ndio vita, ndio silaha. Ukiangalia mtu mwenye anasema yuko vitani na silaha unazozijua zinazowapa watu ushindi, mojawapo ni utayari wa Injili. Ukimwangalia tu namna anavyoielewa Injili na kuitafsiri Injili na kuitekeleza Injili, unagundua kwanza hata Injili yenyewe hajui. Tunaenda pamoja? Ila naye anasema yuko vitani na yuko anatarajia kushinda. Na ukimwangalia unagundua huyo ushindi wake bado kilomita ni nyingi. Haleluya. Na mengine mengi. Mwisho akamaliza mstari wa 18, kwa sala zote. Nani? Sala ngapi? Kuna siku nitapata nafasi niwafundishe kitu hiki kinaitwa sala zote. Sema sala zote.
Yaani sio kwamba sala ni ukifika tu ukianza maombi unalia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni sala moja wapo, sio sala zote. Hapo umeomba sala moja wapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sala zote na maombi. Haleluya. Kimwangalia mtu mwenyewe kwenye nidhamu ya upande huo wa maombi na sala, unajua kabisa huyu bado. Huyu kama ni kushinda muongezee, bado yuko, kama alikuwa anaelekea Tarime ndo sasa anakaribia Nyanguge, kufika bado. Bwana Yesu sana. Na vipengele vyenyewe vya sala, kuna kimoja hapo kinaitwa kuombea watakatifu wote. Sasa wengine anawachukia, wengine ndio hawa wanasema walimkwaza na kadhalika na kadhalika. Haleluya. Na kuombea watakatifu wangapi? Watakatifu wangapi? Bila kusahau kuombea kiongozi wa kiroho. Wakati huo alikuwa Paulo ndio kiongozi wao wa kiroho na ndiye anayewafundisha maneno hayo. Haleluya. Kwa sasa hivi na kwa hapa tulipo Sentozi. Haleluya. Sana sana nachoweza kusema ni Sentozi siku hizi ameishiwa upako, lakini kumwombea yuko mbali, ila yuko anapambana vita shinde. Na mojawapo ya vigezo ni kumwombea Sentozi ili akufundishe kwa usahihi kwanza namna ya kushinda. Unaweza kupigana vitu unataka kushinda, kumbe anayekufundisha namna ya kushinda ndio mwenyewe. Wanashinda hivi, ndio mimi nakufundisha wanashinda hivi. Bwana Yesu sasa wasema na mimi mwenyewe kuendelea kuniombea ili niendelee kuhubiri kama inavyonipasa kuhubiri, kama inavyonipasa kunena. Tusimame. Kwa katika mambo nilozungumza jioni ya leo, unaweza kugundua kwamba tunahitaji tuhame kutoka katika level za kuona upinzani katika namna ya karibu sana. Tuanze kuanza kuona upinzani katika machimbuko yake ya ulimwengu wa roho. Basis. Nguvu ya jeshi ni base, military base yake ni ya namna gani? Haleluya. Sio yale makombora wanayotupa, ni stock ya makombora iliyoko kwenye military base. Ni organization ya kijeshi iliyoko kwenye ile military base. Kule kwenye machimbuko kumekaaje, kumeimarishwaje, ambapo ndiko mashambulizi yanakotokea. Na wewe ukitaka kushinda vita uwe na uwezo kwenda kudhoofisha kule kwenye base. Haleluya. Wale mnaofuatia vita vya Israeli, mahali kote wanakopigana hawapigani kushambulia yeyote. Wanajua pa kuanzia. Wanaweza wakaacha maaskari ambao ni maadui kabisa, hata maelfu, wakaenda wakapiga kiongozi mmoja, kiongozi wao mmoja, na wakaamini wameshinda. Sasa ile kule ndiko nguvu ilipo. Nguvu sio hawa maaskari wengi, nguvu ni yule kiongozi wao. Wakaenda akamtafuta popote, wakaua yule. Karibu. Omba Mungu jioni ya leo, Mungu akuwezeshe kujua vita na kujua namna kwenda kwenye vita vya kiroho kwa namna ambayo ukipiga umefika mahali.
Sijaona kama wewe.
Mbele za Mungu. Nimesema mambo ambayo ni mambo halisi na ulimwengu ambao tunatembea ndani mwake wa kiroho ndivyo ulivyo na ndivyo unavyotenda kazi. Washindi wote dhidi ya ulimwengu kama Mwokozi alivyofundisha ya kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ikiwa anasema kwamba anatambua kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, vipindi vya dhiki vinatokea na vinatupata katika nyanja nyingi, lakini akasema jambo ambalo ndilo hasa tunalohitaji kulishika na kuliamini. Akasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mtume Yohana akaandika akasema, kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Nguvu ya kushinda ulimwengu imo ndani ya kila kilichozaliwa na Mungu. Lakini akasema huku ndiko kushinda kunakoshinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani yetu ndiyo nguvu inayokiwezesha kila kilichozaliwa na Mungu kuushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Nilipokuwa nikiomba, nimekuwa nawaongoza kwamba tuombe kwa njia ya kukataa kuwa wahanga, waathiriwa wa dhihirisho mbalimbali za utendaji wa falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ndicho nilikuwa nawaongoza kufanya, na ndivyo tumekuwa tunaomba kwamba tuombe Mungu atusaidie tusiwe tena wahanga au waathiriwa, waathirika wa hicho kinachoitwa falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mbinu zake na njia zake si jambo kwa muda wa nusu saa niliyotumia kufundisha naweza nikazifundisha, lakini kwa nguvu ya maombi, Roho Mtakatifu aliye pamoja nasi, ambaye neno la Mungu limesema katika Warumi sura 8 mstari wa 26 na 27 kwamba Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba namna itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Na yeye aijuaye mioyo aijua nia ya Roho, kwa sababu Roho huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa tunavyoomba, Roho Mtakatifu anatusaidia kutupanua ufahamu na maarifa, kukabili kwa namna sahihi na kuweza kama ni maombi ambayo yanapiga na kulenga mahali sahihi, anatusaidia kutuongoza katika maombi ambayo yakipiga yanapiga mahali sahihi. Kwa nyakati zote Mtume Paulo amesema mkisali kila wakati katika Roho, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Katika Roho, kwa sababu ni lazima kuomba katika Roho ili Roho atusaidie kuomba jinsi itupasavyo. Tulipokuwa tukiendelea kuomba, Mungu akaniambia kitu ambacho ndicho hasa nimewaitia hapa nikisisitize, na Mungu atusaidie kila mmoja wetu aweze kuomba mbele za Mungu kwa muda mfupi juu ya kitu hicho. Yesu siku moja aliwaambia wanafunzi wake, akasema, mkuu wa ulimwengu amekwisha kuja, lakini hana kitu kwangu. Kwa kuna hilo neno ndilo Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha linaloitwa mkuu wa ulimwengu kuwa na kitu kwa kanisa, kuwa na kitu chake kwa kanisa au kwa mtu wa kanisa. Imekuwa ni mlango mkubwa, mbali na bidii nyingi tunazoweza kuwa nazo za kumtafuta Mungu na kuomba na mambo mengine, lakini tunaendelea tunakuwa wahanga katika kazi zake kwa sababu ya kuwa na kitu chake kwetu. Kwa Mungu akawa ananiambia niwaambie jambo hilo kwamba kila mmoja wetu tunapotaka kwenda katika maombi haya yanayobadili nyakati, tujitahidi sana kumunyima shetani kuwa na kitu kwetu. Shetani akose kitu kwenye maisha yetu. Ushindi wetu utatokana na shetani kukosa kitu kwenye maisha yetu. Yesu alishinda kwa ajili hiyo, alisema hana kitu kwangu. Amekuja lakini hana cha kunifanya kwa sababu hana kitu kwangu. Shetani akikuta ana kitu mahali, anapata mahali pa kukanyagia na anafanya kazi zake kwa sababu amekuta ana kitu. Kwenye moyo wa mtu anaweza kukuta ana kitu. Kwenye tabia ya mtu anaweza kukuta ana kitu. Kwenye utumishi wa mtu anaweza kaja akakuta ana kitu. Kwenye fikra za mtu anaweza kaja akakuta ana kitu chake. Kila mahali ambapo atakuja akakuta kitu chake, hakuna namna ya kumzuia kufanya kazi zake hapo. Atafanya kazi zake hapo kwa sababu ana kitu hapo. Lakini Mungu alisema tutashinda kama Yesu alivyoshinda. Kwa hiyo maombi ambayo nataka tuyaombe sasa, nataka tuombe kwa habari ya zile silaha. Zile silaha mtu akishakuwa zinaishi ndani mwake halisia, ambazo tulikuwa tunazisema: ngao ya imani, chepeo ya wokovu, dirii ya haki, tayari wa Injili, upanga wa Roho, neno la Mungu, sala zote na maombi na malengo. Maombi hayo yawe yanajua yanaombea nini, sio ya binafsi peke yako, maombi ya kuombea watakatifu wote, pia maombi ya kuombea watumishi. Maombi ya namna hiyo yanamnyima shetani kitu. Silaha za namna hiyo zinamfanya shetani akose kitu. Tunda la Roho: utu wema, fadhili, upendo, uaminifu, upole, kiasi, zinamfanya shetani akose kitu. Akitafuta asimamie wapi ili afanye kazi zake kwenye maisha ya mtu, anakosa kitu. Na hata akijaribu kwa hila, Akikemewa anakimbia kwa sababu hana kitu. Inua mikono yako mbele za Mungu, sema pamoja nami: Mwenyezi Mungu, kama alivyosema mwandishi wa Zaburi, chunguza moyo wangu ili uone kwamba kuna njia yoyote ndani mwangu iletayo majuto, na unapoiona naomba unionyeshe. Katika maombi haya naomba unidhihirishie njia iletayo majuto, hata kama njia hiyo mimi nidhani iko sahihi, lakini kama shetani amekuwa akiitumia kusababisha majuto maishani mwangu, ninaomba uidhihirishe. Niko tayari kuiacha, niko tayari kuikataa, niko tayari kuto kuiendea katika jina la Yesu. Ninachoomba, shetani asiwe na kitu kwangu, kwa sababu akiwa na kitu atahalalisha kuharibu vitu vyangu, atahalalisha kuharibu biashara zangu, atahalalisha kuharibu mahusiano yangu na watu, atahalalisha kuharibu nyumba yangu, atahalalisha kuharibu maendeleo yangu, na mimi simpi nafasi. Ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo na kuendelea hadi mwaka wote ujao, simruhusu kufanya chochote katika mambo yanayonihusu na juu ya watu wanaonihusu na maeneo yanayonihusu katika jina la Yesu. Na mimi naomba unisaidie ili yeye shetani mkuu wa ulimwengu asiwe na kitu kwangu, asiwe na kitu kwangu. Nipe neema ya kufanya matengenezo juu ya vyote ambavyo alikuwa anavitazama katika maisha yangu, anaviita vya kwake. Vyote kutokea leo viondoke. Kila kitu kwenye maisha yangu alichokuwa kikitazama anakiita chake, kuanzia sasa hivi ninavikataa vyote, kila jambo la shetani kwenye tabia yangu, kwenye mtazamo wangu, kwenye mawazo yangu, kwenye utendaji wangu, kwenye utumishi wangu, kwenye wokovu wangu na kila kinachonihusu, ninakataa leo, ninakataa leo, ninakataa leo. Na kuanzia sasa yale ambayo nilikuwa nikikosea, hata Roho wako anahuzunika, ninaomba Mungu nisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase, damu ya Yesu nisafishe. Kuanzia sasa shetani asiwe na kitu kwangu. Nimedhamiria kumshinda na namshinda kutokea leo. Hata kwenye maombi yangu nitamshinda na nitaendelea kumshinda, kwa sababu hana kitu kwangu, hana kitu kwangu. Nitamshinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, mwambie Roho Mtakatifu katika maeneo mbalimbali, mwambie shetani asiwe na kitu, na unachokigundua na kukiona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niumbe mpya. Nahitaji kuishi maisha mapya, nahitaji kuishi maisha ambayo shetani hata nishtaki, katika jina la Yesu.
Na hatapata la kunishtaki katika jina la Yesu, kwa sababu nimesamehewa. Hata aliyokuwa akinishtakia leo yamefutika, kwa sababu nimeyatubia na yamesamehewa, na hakuna kitu atanishtakia katika jina la Yesu. Nataka kuona utimilifu wa ahadi zako na udhihirisho wa matokeo ya maombi haya katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, ninakushukuru na nimepokea katika jina la Yesu. Ninakushukuru na nimepokea katika jina la Yesu. Ninaingia katika nyakati mpya, nyakati za upya, nyakati za maisha mapya na nyakati mpya kwa kila eneo katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya ushindi na vigelegele. Asante Yesu.